Mimi ni Koba Boy. Niko na kijana wa Mwawaza mambele mbele sana huko yani.
Yaani kule ndani ndani kule.
Niambie jamaa yangu.
Shwari, mambo ni aje?
Haya mambo ni shwari, mambo ni shwega.
Ndio ndio.
Sasa kuna kitu kimevuma sana mtandaoni.
Ndio ndio.
Hujasikia Mwawaza huko mwanangu?
Kule bwana nimesikia, ila nimesikia huko kwa wenzetu huko da huko.
Eh. Hebu nipashe kwanza.
Umeona?
Eh.
Lakini sasa mimi nikajiuliza, maana sasa huyu nani huyu nani mnamuita huyu wa Kigoma huyu nani huyu?
Eh. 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 Huyu si yule jamaa mwenye mapua makubwa hivi.
Baba Levo.
Na nini Levo baba? Ah, Baba Levo, Baba Levo.
Levo baba huyo.
Baba Levo,
Umeona? Yule ni njaa.
Njaa.
Yule ni njaa kwa sababu gani?
Eh.
Uwezo ukasema eti kwamba Harmonize eti ameenda, sio amempiga, amefanyaje, amemkwida. Yaani ameshikwa hivi, sema ana njaa.
Eh.
Shida unajua ni nini?
Sinasikia jana wamenanili wamezulumiana si shilingi nanili 500, si shilingi 500.
Ile kwenye kasino pale.
Yani ilikuwa ni sasa Baba Levo alikuwa anacheza na Harmonize.
Ndio ndio.
Baba Levo akaliwa shilingi 500 akakataa kuitoa. Harmonize, unajua Harmonize anatumia chuma. Anapiga majimu.
Sasa sikia, unajua sababu iliyomfanya Baba Levo akasirika, unajua sababu ni ipi?
Eh. Hatujajua.
Hujui.
Hebu niambie, nipashe habari labda Mwawaza, kumbe Mwawaza ni nyuma ya dunia, afu kumbe mnapata story kali kama hizo.
Kule yani kule ndo dunia iliko. Yaani kule dunia ndo iliko. Huyu jamaa ile nyimbo yao baada aliambiwa na nani huyu mnamuita Simba.
Yupi? Nani sasa huyo?
Nani huyu?
Baba Levo.
Baba Levo aliambiwa na yule boss wake.
Ehe.
Chunga hii nyimbo isiondoke.
Ipi sasa hiyo?
Kuna nyimbo sijui ya matikiti, ya matikiti.
Mapozi hii, mapozi mpya mpya hii.
Alikiba akaja na nyimbo, kaidondosha ile nyimbo.
Ehe.
Sasa maokoto yakaishi, ikabidi Baba Levo akimbie kwenye kasino kwenda kucheza apate hela.
Ah, ile nyimbo. Ehe. Sasa kweli
Umeona? Kwa hiyo kinachomsumbua pale ni njaa.
wale wajinga 200 500 kweli mnagombana na mtu kweli?
500.
Eh?
Si njaa, si nyimbo imedondoka.
Mia.
Nyimbo ya matikiti ishadondoka, maokoto wanapata wapi? Na aliambiwa kwamba chunga hii nyimbo bwana isidondoke.
Ah. Ehe.
Umeona? Lakini mwisho wa siku amekuja Alikiba na yule msichana yule, matikiti wakayadondosha.
Ehe. Ehe.
Baba Levo akawa amekosa sasa maokoto.
Aya. Aende wapi?
Shilingi 500 analilia Baba Levo.
Baba Levo na tumbo lake lote hilo. Na kujishibedua kwake.
Sasa wewe jiulize, hivi kweli kwa akili yako sawa sawa unaweza ukasema kwamba eti Harmonize akaanza kugombania shilingi 500 huko kwenye kasino?
Eh. 500. Ah, wewe Harmonize na mashingapi?
Kweli inakuingia akilini hiyo?
Kajala kwanza amemhonga lenji kwanza. Sehemu sasa aje.
Lenji, jiulize lenji pale ni nyumba ngapi ujue nyumba za kawaida.
Ah, lenji kwa haraka haraka milioni 500 hivi.
Umeona?
Kwa haraka haraka milioni 500 500 hivi yani.
Ukimpa Baba Levo anajenga gorofa kwao kule Kigoma kule. Umeona maisha hayo?
Nimeona.
Kwa hiyo sasa wameferi baada ya kudondoka ile nyimbo ya matikiti ile.
Eh.
Alipodondoka maokoto, bosi wao akasema bwana, mimi sina maokoto, nyimbo mmeiachia imedondoshwa na King Music.
Eh. Eh. Haya.
Umeona sasa mambo hayo?
Mbona sasa hivi hawana kitu cha mjini sasa hivi?
Hawana jipya.
Hii wewe.
Sasa hivi tunatamba na mtoto wa Kimakonde.
Harmonize.
Sasa kule ndo utamu uliko.
Hii wewe.
Umeona maisha hayo?
Na mzee wa
Yaani kule ndo utamu uliko.
Na mzee wa
Si kule tunapiga maokoto.
Hacheki sasa hivi. Hacheki sasa hivi. Baba Levo sana kaisha anasema hi.
Nani huyu? Baba Levo sasa hivi, si umemwona alivyokuwa anahojiwa eti na waandishi wa habari, amenipiga, sijui ameumia wapi, umeumia wapi?
Anasema
Sema na njaa. Nyimbo ya matikiti imedondoshwa, hakuna maokoto tena.
mbona mimi sijaona, mbona mimi sehemu hata leo pigo kwanza sijaona hata kidonda sijaona.
Si ndio nakwambia njaa, si nyimbo waliachia ikadondoka pale. Yale matikiti yamedondoshwa na kina Alikiba. Umeona maisha hayo. Kwa hiyo maokoto yote yameisha.
Yakaenda yote. Haya, kwa sasa unawashauri sasa hao vijana au maana unawashauri hao vijana wana mabifu toka zamani.
Umeona mambo hayo.
Huyu anamponda huyu.
Unafikiri bifu sasa?
Eh.
Yule unafikiri yule njaa.
Ja.
Yule ni njaa inayomsumbua.
Bosa afanyaje sasa? Afanye sasa kijana unamshauri.
Yule jamaa bana, tunamkaribisha huku kwetu huku aje kulima hata alima hata pamba huku.
Eh. Hata matumbaku alima atapata hela.
Hata matumbaku.
Hapo Tabora hapo sana akilima sana.
Sasa unaenda kugombania shilingi 500. Sema kwamba yeye alikuwa na shida na Konde Boy.
Ah, ameniangusha eh.
Sasa hivi hapo anatafuta alipwe.
Yeye.
Kwa sababu sile nyimbo imedondoka ya matikiti imedondoshwa.
Eh, alipo.
Alipo apate hela.
Apate maokoto.
Pumbavu zake huyu.
Akishapata maokoto pale aingie sasa wahudumie watoto shule. Unajua sasa hivi wanalipia masuala ya school fees yale na nini, umeona?
Mwezi wa kwanza kwanza huu.
Mwezi wa kwanza wa pili pili huwa anamalizia madeni ya shule. Kwa hiyo sasa hivi hana hela, ndio maana alienda kasino kwenda kuombaomba. Sio kwamba alienda kucheza. Baba Levo unajua alikuwa hajaenda kucheza, hana hela ya kuingilia pale. Unaingia pale unatoa wapi hela?
Kwa neno kasino kwanza ni kamari ya matajiri wenye hela zao. Baba Levo ana hela gani?
Sasa yule ana hela gani?
Baba Levo hana hela kweli, mpumbavu mmoja mjinga tu.
Ana hela gani sasa hivi?
Hana hela huyo.
Sio umeona?
Haya. Kwa sasa kumbe kijana wewe, kumbe sasa hivi story ambayo imetrend mtandaoni sasa hivi ni Baba Levo na Harmonize kupigwa. Baba Levo kupigwa na Harmonize.
Sasa wewe jiulize. Mtu ana gari zake, yeye ana kagari kabovu kabovu yani. Sidhani kama ile ni gari ile. Sema ni mkokoteni. Tuite tu mkokoteni.
Ah, si ulisi wa babu yake hiyo gari. Aliacha ulisi.
Amelisi. Ndio maana hata bosi wake amegoma hata kumpa gari nyingine kwa sababu nyimbo ameiachia. Matikiti yamedondoka. Tunamkaribisha sana huku kwetu huku. Kuna matikiti mengine huko wakulima wamelima bwana.
Kwa Baba Levo nasikia rafiki yangu njoo lima hata matumbaku huku Shinyanga ndiye analipa.
Usi unalilia kulipwa.
Lima hata dingu ndugu yangu utapata hela.
Analilia kulipwa shilingi 100. Au unalilia hela ndogo ndogo hizo, kama una hela kweli mbona unalilia kulipwa?
Na unasikia brother Harmonize huyu jamaa usimlipa hata 100, mpumbavu mmoja mjinga.
Eti wewe jiulize eti nimeenda kushtaki, sijui polisi wanashughulikia, sijui nini na nini, nitaiachia mpaka tutafikisha mahakamani. Eti amezoa, ulipigwa mara ngapi? Sema una njaa.
Baba Levo hata ngumi hajui kupiga Baba Levo. Anajua ngumi Baba Levo.
Anajua wapi ngumi yule?
Yes.
Sema maneno tu mdomoni. Alafu unajua
Hapo Baba Levo anataka kugangia mama mtu hata ngumi hajui. Unajua Harmonize ameanza kumtafuta zamani sana.
nani kweli?
Kuna nyimbo alishawahi kuimba tena nyimbo nyingine. Sawa, akamtukana Harmonize.
Nani kweli?
Harmonize akamwangalia tu.
Akamwacha, akajua huyu mtoto wa kimaskini huyu naye anajitafutia mlaji.
Anatafuta na ugali wake na yeye. Nimwache tu.
Ugali wake maokoto.
Bado tena akamfuata tena mpaka kwenye kasino tena akamfuata live tena.
Kule Konde Boy unajua kama ni boss yule. Kwa hiyo alikuwa yani pale alipokuwa ameenda pale ni kwa matajiri.
Kwa Konde Boy kwanza mimi Konde Boy mimi namjua hana shida yule kijana.
Sasa umeona sasa?
Labda mkorofishe wewe mwenyewe. Tunaona hata kwa Mondi pale. Kwa Mondi aliondoka hela akalipa fresh wakaachana na Mondi.
Si umeona? Lakini awamu hii wale wa huku wameachia matikiti yamepasuka yote, ndio maana bosi wao huyu, kama unanisikia, unanisikia hapo?
Yakaisha. Atakuwa anakusikia kijana wewe.
Unanisikia, inatakiwa walipe hao waache kulilia shilingi 500 500 milioni sijui ngapi hizo.
Ah, Baba Levo ameniaibisha. Baba Levo analilia 500.
Ana njaa.
500 analilia kwenye kasino na yani
Analia. Si nyimbo imedondoka, matikiti tayari ishadondoshwa huko. Nyimbo imedondoka, matikiti yameisha sasa.
basi
Unafikiri kuna jipya tena hapo kwa nani huyo, nani unamuita Levo Baba, sijui Levo Baba.
Baba Levo.
Sasa hivi hawana mpya. Yule mtoto wa Kimakonde anajitutumua. Lakini kama wana shida na maokoto tunawakaribisha huku bwana, kuna matikiti yako mengi sana. Kama unanisikia hapo, bosi wao mwenye matikiti, tunaongea na mwenye matikiti sio wale wabebaji wa matikiti.
Bwana shukrani. Mimi naitwa kwa Baba amerudi, niko BMB hapa.
Ndio mimi naitwa mtoto wa Mwawaza pale, tunakukaribisha sana. Kusudi uendelee kupiga maokoto.
Umalize mambo sana.
Hapo imeisha. Ila la mwisho.
Usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mtandaoni YouTube andika kwa Baba amerudi. Subscribe, like, comment na kushare. Kwa washikaji itakuwa vizuri sana kusambaza ujumbe. Baba Levo, tunaenda na nini sasa?
Nani?
Tunaenda na ujumbe wa mwisho kwamba Baba Levo umekomeshwa, acha upumbavu. Twende. Baba Levo umekomeshwa, acha upumbavu.
Baba Levo umekomeshwa, acha upumbavu.